Hiyo msikilizaji, hakuna kulala katika mwendelezo wa simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule, leo ikibisha hodi katika sehemu ya 26. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji, ili kupata mwendelezo wa kile kinachojiri katika hii sehemu ya leo. Kukualika ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema fuatana nami. Msikilizaji wangu, usiku wa manane, mwangaza wa taa hafifu uking'aa kwenye korido ndefu za hospitali ya St. Mary's, Nasra alikuwa ameandamana na rafiki yake muuguzi msichana huyu aliyemwamini sana na msiri wake. Walikuwa wamevalia nguo za kawaida za wafanyakazi wa ile hospitali, barakoa zikifunika nyuso zao. Kila hatua ilihesabiwa kwa uangalifu, miguu ikitembea kwa haraka lakini kwa utulivu. Naam, na walipofika karibu na chumba cha wagonjwa mahututi, walipita kwenye lango la usalama, lakini rafiki yake akashusha pumzi ndefu na kumnong'oneza Nasra. Nasra, kuanzia sasa hapa tunacheza na maisha yetu. Kumbuka kuna walinzi wawili ndani na wengine wawili nje ya mlango huu. Nasra alitikisa kichwa kuonesha kwamba ameelewa kila alichoambiwa, lakini moyo wake ukidunda kwa nguvu, huku kwa nje akijipa ujasiri kana kwamba hana hofu. Walipoingia ndani ya chumba, macho yake yakamkazia yule mgonjwa, adui mkuu, ndugu yake Makwapa na mvurugaji wa kesi ya mauaji ya baba yake na mama yake. Uso wake ulikuwa umejaa mirija na mashine za kumsaidia kupumua. Lakini kilichomshangaza zaidi Nasra si uhai wake uliokuwa dhaifu kwa wakati huo, bali ulinzi mkali uliokuwa umeimarishwa kumzunguka. Kitandani mgonjwa huyo alikuwa amezungukwa na watu watatu, wawili waliokaa kando ya kitanda kana kwamba ni ndugu, na mmoja aliyekuwa akisoma faili lake pembeni kwa uangalifu. Kila kilichokuwa kinaandikwa alikuwa analichukua na lisoma. Kwa sura yake Nasra akamtambua kama huyu hakuwa tu yule muuguzi ama mmoja wa ndugu wanaomuuguza huyo bwana, bali alikuwa na sifa zote za kuwa mtu anayefuatilia jambo fulani ama hata kuweza kuwa askari. Nasra alihisi kijasho kidogo kikimtoka nyuma ya shingo. Rafiki yake akamvuta mkono kidogo, akimwashiria wasionekane wametahayari katika eneo lile la hatari. Lakini ndani yake alijiapisha, siku moja huyu lazima nimmalize, kwani ndiyo chanzo cha mateso. Ataweza kupona huyu ama atajifia mwenyewe huku? Nasra alijiuliza, akasema, lakini ukweli lazima ufunuliwe. Wakati huo huo, msikilizaji, Nasra alikuwa akijiuliza mengi sana. Kwa nini mgonjwa huyu amewekewa ulinzi wa watu watatu kitandani? Kuna nini kinachofichwa hapa? Lakini akajitia moyo na kujitia ujasiri kwamba kwa kuwa nimefika hadi hapa alipo kitandani kwake, lazima niitumie fursa hii vilivyo. Aliendelea kuwaza na kuwazua. Alikusudia kupeleleza ili aweze kujua timu nzima iliyoambatana na huyo Ambaye amekuwa mvurugaji wa kesi ya mauaji ya baba yake na mama yake kwa miaka mingi. Akajua kazi ndo kwanza inaanza. Kule nchini Cuba, kambi ya mafunzo ya pale Cuba, Mliti alipokea taarifa za siri. Baada ya wiki 2, Mliti, kuna safari. Umemaliza muda wako wa kukaa hapa chuoni. Hutakiwi kuuliza ni wapi unakoelekea, bali jiandae. Ni ujumbe ambao ulimfanya nywele za Mliti ziweze kusisimka na kumuwasha. Na alijua kuna jambo kubwa linakuja mbele yake, lakini ni jambo gani hilo? Akasubiri wakati utaongea. Lakini akili yake pamoja na yote hayo yanayokuja moja baada ya jingine ilikuwa ikimuwaza sana mdogo wake Nasra, kwani sasa alikuwa hajui nini kinaendelea upande wa Nasra. Kila usiku alipochukua kalamu yake na daftari lake dogo la siri, aliandika maneno ya siri humo. Nasra, ikiwa bado upo hai, kumbuka mimi bado nipo hai pia, mdogo wangu. Tutasimama pamoja Nasra. Nao Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope ndani ya Malaysia katika jiji la Kuala Lumpur, wakiwa katika hoteli ndogo mjini hapo. Inspekta Baraka na Afande Mrope wakiwa wamekaa kimya sebleni, kila mmoja akipitia nyaraka zake. Ghafla simu ya siri ilipigwa ikitoka kwa mtu wa ngazi ya juu kabisa, ikawapa maagizo haya: ninyi wawili mna jukumu jipya, lazima mtafute kwa udi na uvumba mahala alipo Nasra. Kuna kazi nyeti inayohitaji kushirikiana naye. Hakuna kushindwa katika hili, ni agizo. Msijaribu kurudi huku Tanzania bila kumpata Nasra. Baraka alikuna kichwa chake huku akikunja uso akimwangalia Mrope, kisha akasema, kwa hiyo Nasra yupo humu humu Malaysia, lakini tutamtafutia wapi? Ni kazi ngumu hii. Siku zilizofuata walizunguka mitaani wakipeleleza, wakiwa wamechoshwa na vyakula vya kigeni. Rafiki mmoja akawaambia siku moja, na huyu walifahamiana kwa kukutana tu kibahati nasibu. Walipomuona na yeye anafanana kama wao, wakazungumza naye, lakini alikuwa anatoka Afrika na si Tanzania. Akawaambia kuna mgahawa mmoja wa Kiafrika wanapika ugali, nyama choma na kila kitu cha nyumbani kwenu. Usikose kula pale. Ukikosa maana yake bado hujafika huku. Kila mtoka Afrika lazima afike pale akale vyakula vya Kiafrika. Baraka na Mrope walipanga kwenda jioni moja pasipo kujua kwamba huo ndio mgahawa maarufu kwa Nasra. Alikuwa hakosi kula hapo kila jioni. Baada ya usiku wa hatari hospitalini pale St. Mary's, Nasra alirudi mafichoni kwake, na siku iliyofuata alipanga kwamba lazima aende katika ule mgahawa aweze kula chakula hapo cha Kitanzania ili aweze kujisikia yupo nyumbani. Kwa siku kadhaa za heka heka na harakati zake alikuwa amemisi ugali wa moto na mboga za Kiafrika. Hakujua macho ya dunia na macho ya nchi yanamfuatilia, wala hakujua kwamba kuna watu Ambao wakikutana nao ni timu anayowaamini itamwongezea nguvu. Wanamtafuta kwa udi na uvumba, wana siri nyingine washirikiane nao, si wengine ni Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope. Msikilizaji wangu, damu sasa inanuka. Kivuli cha mchezo wa hatari kimeanza kuchukua nafasi kubwa. Nasra amefanikiwa kufika kitandani kwa adui yake mkubwa, mvurugaji mkuu wa kesi ya mauaji ya mzee Nyalile na mke wake. Ni nini atafanya baada ya hapo hakuna anayejua, hata rafiki yake aliyempeleka hapo hajui. Nao Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope wana kibarua kingine kipya. Wameelekezwa kwamba iwe mvua iwe jua, wamtafute hadi kumpata Nasra. Kuna kazi kubwa hapa wanapaswa kuifanya kushirikiana na Nasra. Wamechanganyikiwa wala hawajapewa hata maelekezo ya awali, lakini wamtafute Nasra. Na kule chuoni wameambiwa Nasra alikwisha toweka, hayupo huko. Lakini taarifa za mkuu wa chuo anasema yupo salama salimini na yuko ndani ya Malaysia katika mji wa Kuala Lumpur. Je, watampata? Na je, Nasra akikutana na Inspekta Baraka na Afande Mrope atawaambia siri za yule mgonjwa? Maana hawa hawajui pia kama mgonjwa yuko St Mary's Hospital. Tukutane tena katika sehemu ya 27. Ni mimi mtunzi na msimulizi wako Leonard Mubali. Endelea kushare chaneli yetu hii ya riwaya za Leonard Mubali. Kwa heri kwa sasa.